Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2022, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la sita la mwaka C wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Theotoni Abati. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa Yakobo sura ya pili aya ya 14 hadi aya ya 24 na aya ya 26. Wazo letu kuu la leo linatoka Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 34 hadi sura ya 9 aya ya kwanza. Yesu aliwaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Akawaambia, amini nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Neno la Bwana. Wazo letu kuu la leo, tunaalikwa kuibeba vyema misalaba yetu. Tunapozungumzia misalaba yetu, wengi tunakuwa wagumu kuikubali misalaba yetu, ambayo misalaba hiyo inaweza kuwa ni baridi, joto, njaa, kiu, magonjwa, kazi zetu, biashara zetu, marafiki zetu, ndugu zetu, pengine mume wako, pengine mke wako, au pengine ni watoto wako. Hiyo yote inaweza kuwa ni misalaba inayotukabili sisi kama wafuasi wa Kristo. Hivyo leo Yesu anatualika mimi na wewe tusijaribu kamwe kuitelekeza misalaba yetu, na ndiyo maana Yesu anatualika kuibeba vyema misalaba yetu na tuamue waziwazi kuwa wafuasi wake wa kweli kwa kuweza kumfuata. Yesu mwenyewe alikubali kubeba vyema msalaba wake kwa ajili ya kutukomboa mimi na wewe. Basi tuige mfano huu wa Yesu kwa kubeba misalaba yetu, ambayo ndiyo ngazi na daraja la kutufikisha mbinguni. Kamwe tusijaribu kukata tamaa wala kuikata misalaba yetu au kuipunguza, maana kuikata au kupunguza misalaba yetu hatutaweza kufika mbinguni. Mungu atusaidie mimi na wewe, ili haya yote tuweze kuyafanya kwa kuibeba vyema misalaba yetu. Huko ndiko kutakatupa sisi nafasi ya kuwa wafuasi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo basi, kila mmoja wetu abebe msalaba wake na tumfuate Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Emanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Ijumaa njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.